Salama kabisa.
Basi, Mr. Thompson kanaambia kwamba engineer atakuwepo hapa, sasa sijajua ndo wewe.
Ya engineer ndo mimi hapa na swala lako limeisha kiufupi.
Ah, okay.
Ilikuwa ni geti au ku
Ah, ni finishing ndo maana nasemaje?
Swala finishing tu.
Hapa sasa nikawa nataka nikuulize maswali kidogo ya msingi ili tujue tunaanzia wapi.
Aha, safi, karibu.
Ndio. Ah, sasa engineer, labda nikupe uhuru wewe. Hivi ni kitu gani cha kwanza cha kuzingatia ili tumalize ujenzi wa hii?
Jengo ndo hili. Okay, tofali za block huku. Ana hapa kitu cha muhimu. Aya, kuna mama mmoja tukimpata ili awe anapikia mafundi, ana chakula kizuri tukitamu kizuri. Yule mama sijui kajifunzia wapi, sijui ni Mdigo, I don't even know. Tukimpata huyo mama
Sasa sijui hatujaelewana, namaanisha nini? Ishu ya chakula cha mafundi hiyo haina neno. Huyo mama tutamuita kama ndo unamwamini kwenye swala la upishi, hilo sina neno naye.
Alright. Na usije ukahisi kwamba ni mke wangu, no. I don't relate to her. Simjui kabisa, ila ana chakula ni kitamu, hata ladha yake ukisikia ina taste nzuri. Kwa mafundi watapenda na hisi.
Okay. Na nachozungumzia mimi kwenye upande sasa wa ujenzi, labda kama kuna mtu unahitaji ambaye ni wa muhimu wa kukusaidia, yani ni yupi ambaye anaweza akashirikiana naye?
Aha, okay, sawa. Mtu ambaye nisaidie naye. Mimi bana nikiwa na huyo mama, kazi imeisha. Nikiwa na huyo mama safi. Kuna lojo analiandaa, sawa, asubuhi tunapika labda tunasema anaandaa mtoli, sawa, maana mimi Mchaga. Asubuhi anaandaa mtoli, mchana anatuandalia cha mchana.
Basi samahani engineer, nimesema kwenye ishu ya chakula cha mafundi sina neno nayo, hiyo imenyooka.
Imekaa vizuri.
Kwamba huyo huyo mama wako atahusika, Mama Rebeka, sawa.
Anaitwa Mama Rebeka.
Nachotaka kusema kwenye ishu ya ujenzi, sasa turudi kwenye ujenzi.
Okay.
Nasema niende direct, vifaa gani basi vinahitajika hapa?
Hapo kidogo nitakuwa sio mzungumzaji sana, nitatoa briefly. Sawa, yani kwa kifupi.
Sawa.
Hapo kwa kifupi nahisi yule mama ndio itabidi atuorodheshie kwamba ni safuria gani hasa ni nzuri sawa, maana kuna mchele unavimba, unajua kuna kamsamba, mchele sio kutoka, unajua tofauti ya mchele wa wanasema wa Mbeya na mchele wa kutokea Geita, tofauti yao ni ndogo. Wa Mbeya unavimba. Kwa mama ndo atajua sufuria gani inatufaa, sawa, kwa ajili mafundi wafanye ndio washibe waneemeke na ujenzi umaliziwe. Si finishing umesema?
Sasa jamani, hii nyumba ndo nakuuliza, hii nyumba itajengwa kwa ubwabwa kweli?
Finishing, right? Yani sio kwamba ni ubwabwa tu. Mama anapanga labda Jumatatu ubwabwa, Jumanne watu wanakula chips, sawa, Jumatano labda keki. Sawa, maana kidogo wazili hata maugali wakajichosha ugali kidogo napunguza nguvu na slow down.